It's a big bang, yeah, E News kubwa kuliko mwanangu toka pande za Bongo, na story ya kwanza inamhusu Irene Uwoya. Anasema kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano. Ilikuwaje bana? Tarehe 19 ilikuwa ni birthday ya Irene Uwoya. Tunafahamu kwamba ni star kutoka Bongo Movie. Yeah man, so amebahatika kupiga story na E News ya EAST Africa TV, na moja ya vitu ambavyo amezungumzia ni kwamba sasa hivi yuko kwenye mahusiano ambayo, yeah, na mtu ambaye sio maarufu, ambaye hayuko serikalini kama ambavyo stories zilikuwa zinasema kwamba ana PDG moja, hilo PDG hilo ni kigogo fulani hivi, but story haiko hivyo. Anasema kwamba yuko kwenye mahusiano for real, lakini pia muda sio mrefu, sawa, Krish anaweza akapata mdogo wake Mungu akijalia, you know man. So ananyosha maelezo zaidi kupitia E News kubwa kuliko baby, pande za Bongo.
Okay, tupo na birthday girl Irene Uwoya. Mambo vipi?
Poa.
Boss lady, umependeza sana.
Asante.
Umetimiza miaka kadhaa sasa hivi kwenye maisha yako, miaka 32 eh? 33. Bado mbichi kabisa. Sio mbichi?
33.
33.
Ah, we.
Umejipanga vipi sasa katika umri mwingine wa maisha yako?
Ah, nimejipanga vyema kumtanguliza Mungu mbele na yeah, hivyo.
Kama ulivyosema kumtanguliza Mungu mbele, ulianza birthday yako kwa kwenda kanisani. Kilikuwa ni kitu kizuri sana. Kwa nini comments nyingi za watu walikuwa wanashangaa like kwa nini Irene na yeye anaweza kwenda kanisani? Unahisi kwa nini watu walikuwa wanashangaa?
Nahisi kwa sababu labda wamezoea wasanii sio labda watu wa kusali au watu wa nini, lakini mimi naenda kanisani sana sana mno.
Kila Jumapili unaenda?
Exactly. Yaani ikitokea sijaenda labda kuna shida imetokea, lakini mi ni mtu ambaye napenda sana kusali. Mungu, yani Mungu ndio kila kitu.
Huwa unajitoa sana kwenye shughuli za watu. Kila shughuli na kukutaga na unatunza vizuri sana. Unahisi ile support unayoitoa na wewe waga unaipata kutoka kwa watu ambao unawasaidia?
Ah, kwenye kutunza ni vibe na ni kitu ambacho kinategemea. Sio kila mtu ni vitu vyake. But nikimwalika mtu kwenye shughuli yangu akaja tu, I do appreciate. Ndio kitu ambacho nathamini kuliko chochote.
Kwa nini unahisi watu kama wewe ambao mnakuwa mna pesa nyingi sana, kwanza mzuri, Bongo Movie, ushafanya vitu vingi sana, watu lazima wahusishe na mambo ya wanaume like kuna jembe labda pembeni linamshikilia mtoto.
Ah, hizo ni fikra za watu na huwezi kubishana nazo. Kwa hiyo kama mtu anafikiri hivyo, yeye ndio hivyo amependa kufikiri.
Hazikukati labda katika upambanaji wako?
Haziwezi kwa sababu mimi najua nini nafanya.
Krishi atapata lini mdogo wake?
Mungu akipenda, inshallah.
Muda wote.
Yeah.
Na kuna vijana wengi mtandaoni tunawaona wanakuwa wanatamaa like yeah, I wish Irene Uwoya niwe naye karibu, yani akiwa mke wangu labda maisha yangu yanaweza akawa mazuri. Wewe unaweza ukawaambia nini vijana kama hao?
Ah, sijui wanakuwa wanawaza nini, lakini mwisho wa siku kuwa mke wa mtu ni kitu kizuri na Mungu anapenda pia.
Kwa hiyo hata akija kijana ambaye hana pesa fresh,
Haitowezekana kwa sababu sasa hivi nina mtu.
nasikia mtu mzito,
Kawaida. Kawaida.
mheshimiwa, yani
Hapana.
ni mtu wa kawaida, sio maarufu wala nini.
Kawaida sana.
Kwa hiyo Irene ni taken, anatuweka wazi kwenye E News. Tuambie sasa kwamba jamani, mimi nishachukuliwa. Ajue kabisa hata wewe jamaa.
Oh yeah.
Sema jamani
Na mtu yupo.
Aisee, hongera sana Irene. Sio mara yako ya kwanza kuwa kwenye mahusiano. Unahisi katika mahusiano yako ambayo upo hapa sasa hivi unazingatia nini ili yadumu labda?
Upendo na kusikilizana. That's it.
Na ukiona mahusiano kwenye na hao watu ambao kama huyo ambaye uliye naye sasa hivi, anakuwa anakusaidia pia katika malezi ya mtoto wako, yani anakupa support au yeye ni wewe na yeye?
Anafanya vyote.
Chochote cha mwisho ambacho unatamani kuambia watazamaji wa East Africa Television?
Hakuna zaidi ya kusema nashukuru na wapenda sana mashabiki zangu kwa kuendelea kunisupport na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Thank you.